Machoni pa watesi wangu, gongo lako na fimbo yako, gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi, vinanifariji mimi. Waandaa meza, waandaa meza mbele ya machoni pa watesi wangu, machoni pa watesi wangu, gongo lako na fimbo yako, gongo lako na fimbo yako vitanifariji, vinanifariji mimi. Waandaa meza mbele yangu, waandaa meza mbele yangu, machoni, machoni pa watesi wangu. Hakika, hakika, hakika wewe zitanifuata, zitanifuata. Oh, nitakaa, nitakaa nyumbani pa Bwana siku zote, siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi. Nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Hakuna kama wewe Bwana. Asante maana uko mahali hapa. Asante maana uko tayari kuwahudumia watu wako. Asante Yesu maana uko tayari kulihudumia kundi hili. Tunashuka wewe uinuliwe. Tunanyenyekea wewe uinuliwe Bwana. Tunaanguka wewe usimame peke yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu takatifu ya Yesu. Roho Mtakatifu akaliseme neno lako kwa usahihi na mioyo ya watoto wako ikafunguke kupokea. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ulisema napochoka nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze, uniongoze, uniongoze. Bado nakuhitaji, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, Yesu kiongozi mwema, usiende mbali, usiende mbali na usiniache, usiniache peke yangu. Mungu wangu, Mungu wangu, uniongoze, oh, uniongoze Bwana, uniongoze, bado, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, Yesu kiongozi mwema, usiende, usiende mbali nami, usiniache, usiniache peke yangu. Mungu wangu, Mungu wangu, uniongoze. Ulisema, Nikuite. Hivi leo nakuita Baba, nisikie, usiende mbali, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu, Mungu wangu. Nakarabosha fire. Sekala baba. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Mimina moyo wako kwa Bwana, mwambie usiniache peke yangu, usiniache yatima, usiniache mjane, usiniache porini peke yangu, kwenye hili jangwa nisibaki peke yangu, katikati ya bonde la mauti. Bwana yanderebosaya, usiende mbali nami ee Bwana, usiniache peke yangu. Baba, ulisema usiende mbali, usiende mbali na usiniache, usiniache peke akalabosha baya reraraboshe keleleboshada ikandana mama mosa. Hallelujah. Roho Mungu ananiambia niwaombee watu wa Mungu. Hallelujah. Simama, simama, simama wote. Simama wote, simama, simama. Nyosha mikono yako juu. Kila mtu sema, ee Bwana Yesu, naomba usinipite kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, naomba usinipite. Niondolee kila kifungo cha magonjwa. Mungu, nahitaji rehema zako. Mungu, nahitaji rehema zako. Ni rehemu nisaidie. Ni rehemu niokoe. Niondolee dhambi. Nipe uzima. Dhambi inayoleta mauti iondoke kwangu. Niumbie uzima ya Bwana. Niumbie uzima Yesu. Nitenge na mauti. Niokoe na mauti. Umba uponyaji ndani yangu na afya njema ndani yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa zilizotupwa ndani ya familia yangu ili kuleta ufilisi, kuzuia kazi, kuzuia biashara, kufilisi mtaji, kuharibu ndoa, kuleta mafarakano na mpasuko kwenye familia kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mapepo. Ee Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba neema yako ikatupe uzima, ikaondoe magonjwa juu ya mwenzi wangu, juu ya watoto wangu, juu ya wazazi wangu, juu ya wafanyakazi wangu, juu ya bosi wangu, mtu yoyote yule ambaye ana msaada wangu na adui anamshambulia kwa roho za magonjwa ili mimi niteseke. Ninakataa hayo magonjwa, ninakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya shida inayoleta kukata tamaa na mawazo ya kujidhuru ninaikataa kwa jina la Yesu. Jiombee, omba neema ya uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako, neema yako ipite ndani ya kanisa hili. Roho za magonjwa zilizoachiliwa ndani ya usharika huu ili kututangisha tangisha, ili kutuhangaisha, ili kutukosesha utulivu, ili kutukimbiza hospitali, ili kuua mtaji na biashara za watu, kwa jina la Yesu nasimama kama kuhani kwenye zamu langu siku ya leo. Ninakataa mauti kwenye mitaa yote, Matadi, Mwangaza na Mwai, Lemosho, Vetenari na hapa Ngare, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wanaoteswa na kusumbuliwa na maradhi, ninayapinga hayo maradhi kwa damu ya Yesu, ninayapinga kwa jina la Yesu. Ninakataa maradhi na mauti, ninakataa maradhi yaliyotumwa kwa ajili ya kuua biashara za watu, ninakataa ajali zilizopangwa juu ya maisha ya watu wako hawa, e Bwana. Ninapingana na kila mipango na ajenda mbaya za kuzimu za kufilisi na kuharibu maisha ya watu. Na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Sema kwa jina la Yesu, tunaita mvua yako, mvua ya baraka, sawa sawa na neno lako la Isaya 30 mstari wa 23, mbegu zangu zitanyeshewa, zitanyeshewa mvua, zitachomoza, zitastawi, zitazaa, na mifugo yetu itapata majani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka Ninatabiri mavuno makubwa kwenye mashamba yangu, kwenye mashamba ya Ngare Nairobi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Pigie Mungu makofi wakati tunaenda kukaa. Tunaweza kurudi kwenda kukaa taratibu. Moyo wangu.
Hope Livingstone, Tumaini